Ya 14 waliotoroka kutoka jela eneo la Nanyuki mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia Jumamosi amekamatwa akiwa mafichoni na kuongeza idadi ya waliokamatwa kufika tisa, huku watano kati yao wakiwa bado mafichoni. David Kasembeli ana taarifa hizo zaidi.
Francis Kamau Nduati ambaye ni mmoja kati ya wafungwa 14 waliotoroka jela Nanyuki amekamatwa na kufikisha wafungwa tisa ambao wamekamatwa kufikia sasa. 14 hao walitoroka kutoka gereza la Nanyuki Jumamosi saa 8 usiku huku nane wakikamatwa siku hiyo hiyo. Tisa hao ambao wamekamatwa watatumikia kifungo cha miaka 2 kwa kosa hilo. Mmoja kati ya wafungwa, Francis Kamau Nduati, ambaye alikuwa miongoni mwa wafungwa tisa ambao walikuwa bado wako kizuizini, alikamatwa huko Kirinyaga baada ya umma kumuona akiwa na mfungwa mwingine na kuwaarifu polisi. Tisa hao ambao walitoroka kutoka gereza ambalo ni mojawapo wa gereza linalolindwa sana, inasemekana kuwa walikuwa rumande wakisubiri kumalizika kwa kesi zao. Polisi bado wanaendelea kuwatafuta wafungwa wengine watano waliotoroka wakati wa tukio hilo ambao bado wako mafichoni. Idara ya magereza pia imezindua uchunguzi juu ya tukio hilo. 14 hao walitoroka wakati wa mapumziko ya usiku wa kuamkia Jumamosi mwendo wa saa 8 usiku kwa kukata vyuma vya jela na kuruka ukuta. Wanane kati yao walikamatwa tena na walinzi wa gereza na polisi katika operesheni ya pamoja. Misumeno mitatu ya utapeli ilipatikana katika eneo la tukio, huku wapelelezi wakitarajia kuwahoji wafungwa na walinzi ili kubaini jinsi 14 hao walivyovunja lango kuu la gereza hilo na kutoroka. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.